Unaishi wapi?
Maeneo ya kwa Rioba.
Kwa Warioba. Njoo. Ni mara ngapi kuja hapa?
Leo mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Eh.
Toa mic yako na swali la Kinamna gani? Kinamna gani?
Kilimwanza tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka jana mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Ndio.
Na kuna roho ya uparalyze ndani yake.
Ndio.
Kasha paralyze.
Ndio.
Mnaishi wapi?
Maeneo ya kwa Rioba.
Maeneo ya kwa Rioba.
Jirani yake na Neema.
Jirani yake na Na Neema.
Na Neema.
Kanisa, tafuteni Mungu. Tafute Mungu. Tafute Mungu. Mimi toka namjua Mungu hospitali sijui. Ninaongea ukweli. Toka nijitoe kwa Mungu sijui eti hospitali ndio nini. Sema amen. Ninawaambia kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni. Sio kama mimi ni mwanadamu, maana wengine wanasema ndio maana wanamsema ni mtu fulani au nielewe ni mwanadamu, ila huwa siku zote mambo yangu huwa cha kwanza namkabidhi Mungu. Kifafa, utu uzima, mzee una wewe. Tikisa. Tikisa kidogo. Tikisa tu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kifafa kiteketee, kifafa kimwachilie. Mungu ndio anafuta kifafa hivyo. Yaani ndiye Mungu anavyofanya hivyo. Mungu sio wa mchezo, ndiye anafuta kifafa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tikisa, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 wakuachilie, wakuachilie, wakuachilie. Problem iko kwao. Mara mwisho kurudi kwao huyu lini? Mwaka jana alirudi, alienda kwao?
Hapana, alirudi kama 2024.
2024, si mwaka jana?
2023 mwezi wa 12.
Maana kuingia 2020, maana mpaka sasa hivi ni mwaka umepita.
Ndio.
Ndipo alipoenda. Ulienda naye?
Kwa kipindi hicho alienda kwa ajili ya msiba, kaka alifiwa na mtoto wake ndio akaenda.
Ndio akaenda. Mnaelewa maana misiba eh? Niliwaambiaga nyinyi, msikimbiliage misiba. Ndipo alipoenda kwa bahati. Ni shida, haiko shida iko kwao. Yaani hapa natikisa ni kwao. Hapo unapomuona hayuko hapa. Anapopata kifafa akidondoka wanamtumia kule. Kwa muda fulani akitulia anarudishwa ulimwengu wa roho. Sasa Mungu wetu hayuko hivyo. Ukawe huru katika jina la Yesu. Ukawe huru katika jina la Yesu. Ukawe huru katika jina la Yesu. John ni nani?
John.
John ni nani? John ni nani? John ni nani? Nakupa dakika mbili. Nakupa dakika mbili. Wamesalimiana, wamepiga story ya kutosha.
Wamesalimiana, wamepiga naye story vya kutosha. Huyu ni ndugu yake nani? Uganga mistaki. Washa kiberiti chako. Kata. Kazi kata. Umeelewa? Umeelewa? Kazifanyaje? Ulimwengu wa roho. Tight sana. Kata. Si umenielewa? Washa kiberiti mzee. Yupo karibu na nani pale? Kakae kwenye kiti mpaka njiti ziishe hizo. Sawa eh? Mpaka njiti zifanyaje? Ziite, ziishe, eti ziite. Ziishe. China. Wewe hawezi gani baba watu augue kifafa? Mimi niko hapa. Nani kasema? Hapo ugui kifafa, kifafa nakirudisha kilipotoka. Mimi mtindo siku no nakirudisha kilipotoka maradufu kwanza. Wewe usitake adui yako afe mapema. No, mrudishie. Nikwambie anaumia zaidi unavyofikiria wewe. Sasa yule mwenzio kashakuwa Concord, akiumia bado ana survive, anakuonyesha mimi bado. Akikaa kule analia.